KTV TZ Online kama kawaida kupitia Visa Mikasa inakuletea mpango mkakati ambao umesukwa Zanzibar ili kudhibiti vitendo vya liwati, ushoga na masuala mengine mengi ikiwemo usagaji. Wanaharakati mbalimbali wa kupinga udhalilishaji visiwani Zanzibar, viongozi wa dini wakiwemo baadhi ya viongozi wa serikali pia, kwa pamoja wameungana kuvalia njuga swala zima la liwati, usagaji pamoja na udhalilishaji kwa watoto pamoja na wanawake visiwani Zanzibar. Moja kati ya mikakati ni kupita maeneo yote hatarishi ambako watoto wamekuwa wakibakwa na kampeni kuanzia katika maskuli mbalimbali, lakini sehemu ambako wanafundishwa watoto mambo ya dini kwa maana madrasa ambazo zimekuwa zikitajwa pia vitendo hivi vimekuwa vikijitokeza. Mwanaharakati mmoja kutoka katika imani ya Kiislamu, jina limehifadhiwa kwa sababu maalum, anaeleza takwimu na mambo mbalimbali ambayo yanafanyika, licha ya kwamba amethubutu kuzungumzia baadhi ya viongozi ambao wamekuwa wakiunga mkono na kushajihisha vitendo vya ushoga, usagaji kwa maana liwatu kwa watoto wadogo katika maskuli na sehemu zingine ambako watoto wamekuwa wakipata mafunzo mbalimbali. Zaidi anaeleza.
Mimi ni mwanaharakati ambaye nimejitolea kupinga udhalilishaji Zanzibar na nadili na udhalilishaji wa aina zote. Hususan nimejikita katika hili wimbi ambalo limeibuka sasa hivi la udhalilishaji wa kingono. Kinachoumiza zaidi kwenye wimbi hili sasa hivi, wanaingizwa mpaka watoto wadogo ambao hawana hatia. Mfano tukio la juzi Pemba, baba kuwaingilia watoto wake watatu wa kambo. Kama mwanaharakati, kama mzazi, kama Mzanzibari, hili tukio linaumiza kwa kweli kwa yoyote, kwa sababu liko nje ya mila na hulka na silka na utamaduni wa Mzanzibari. Zanzibar ilikuwa ikisifika kwa sifa chungu nzima. Wazanzibari tumemsahau Mola wetu, lakini vile vile tuna vishawishi ambavyo vinatumia pesa nyingi kuwashawishi watoto wetu. Mifano halisi, semina tunajua zinafanyika ili kuwashawishi, na semina zile zinatumia pesa chungu nzima. Tunafahamu kwamba wako wageni wanaotoka nje ya Zanzibar, wako wanaopita kwenye mgongo wa watu mashuhuri na kuendeleza hili jambo. Hasa haya maovu ambayo yamejificha NGOs hii, tutaomba tuyafichue. Vile vile tutaiomba serikali kwamba waturuhusu kila anayehusika na hili tumtaje kwa jina, lakini hilo litawezekana kama vijana wenyewe waliodhalilishwa watakuwa tayari kutoa mashirikiano. Tunasema hivyo kwa sababu jeshi la polisi lilitaka mashirikiano kuhusu hii kadhia. Tulijaribu kusaidiana na walikamata mabaradhuli katika maskani fulani, walikuwa wengi tu, lakini baada ya kutoa polisi Madema walitoka usiku ule ule, na tulipouliza nani kakutoeni, walijibu kwamba fulani alipiga simu sisi tutolewe. Kwa hiyo watu kama hawa wanatuumiza kwa kweli, wanatuumiza hizi jitihada zetu tunazozifanya. Bila mashirikiano hatufanyi chochote. Tuelewe kwamba sote ni wakosa, sio kwamba baradhuli kwa kuwa baradhuli tumhesabu kama hafai kwenye jamii. Hamna, hakuna baradhuli ambaye kajiharibu mwenyewe. Watoto wetu wote wanaharibiwa. Sisi haja yetu ni nani wanaoharibu watoto wetu, ni nani wanaoharibu jina la Zanzibar, hawa wanapita kwenye njia gani na nini tuwafanye? Kwa hiyo hapa tunahitaji msaada mkubwa kwa serikali, kwa sababu wao ndio wenye jukumu na dhima hili la kuwachukulia hatua. Lakini katika NGOs hii tutaomba wanawake wanasheria, wanawake mahakimu, wanawake wazafela, TAMWA, tushirikiane kwenye hili. Lakini vile vile viongozi wa dini, viongozi wa siasa, basi tunawahitaji. Naamini kwa pamoja tutashinda. Tumejaribu kutembea kumbi nyingi za starehe, tumejaribu kutembea kufanya function kwa wao, na sisi tukajieti kama miongoni mwao. Mungu anisamehe inshallah, lakini hukumu kwa nia. Mimi nilisema kama ni msagaji, nikakubali kuvaa joho hilo la usagaji, na yako matusi ambayo yananikumba, anasema nini yeye mwenyewe ni msagaji. Lakini nilifanya kwa nia kufanya research, ni nani na nani yumo, nani na nani atakuja, nini kwenye sherehe zao kinatendeka. Nilipata mwaliko, tukatoka tukaenda kwenye mwaliko. Tulipofika, mwenyeji wangu alikuwa ni baradhuli, alinitambulisha kwenye ule mwaliko kama mimi ni msagaji. Na nilipofika kule niliulizwa maswala matano na yule mama mgeni pale. Akanambia kataka kujua jina, nikajieleza kwa jina nililotaka mimi mwenyewe. Akanambia unasagia wapi? Ofisi yako iko wapi? Unasaga watu wangapi kwa siku? Unawalipa kiasi gani? Kitu gani, maana zana gani unazozitumia na ujuzi wangu. Basi kwa sababu sio fani yangu, sijui, nilijaribu kujibu kwa shortcut. Akaniahidi atanisaidia, na naam, ndani ya miezi mitatu ulikuja msaada wa milioni 5 niendeleze harakati za usagaji. Nikapata mafuta ya KY yaweza kutumia, lakini vile vile nikaletewa ushi wa kiume wa bandia niweze kutumia. Vile vitu anavyo mkuu wa mkoa, mimi nilivabisha kwa Mheshimiwa Ayubu moja kwa moja. Lakini zile pesa Nilitoa kwa wale vijana ambao walosaidia, nikaambia huu ni mtaji wenu, fanyeni biashara. Kwa hiyo tuone wenzetu wanaohamasisha hili janga vipi wanatumia pesa zao, viko kwenye mikakati, wako kwenye mikakati maalum, lakini sisi bado hatujajipanga. Tunaamini kwamba wako watu ambao wanaleta misaada kwa ajili ya hili, na wako tayari vijana ambao wako tayari kutoa ushahidi, na wametueleza kwamba ni nani na nani ambao wanatoka nje ya nchi wanaleta misaada hii. Lakini misaada hii huleta kupitia jina la serikali. Ndani ya misaada hii ambayo wanaileta, basi wanaswahili wanasema hakuna msaada usiokuwa na malengo. Watasema sisi tunafadhili ukimwi, lakini ndani ya ukimwi watatia lao jingine walilolikusudia. Kwa hiyo NGOs hizi zipo na zinajulikana, na tukipata ruhusa kwenye serikali tutataja ni NGOs gani na gani na napitia kwa njia gani. Lakini vile vile kuna vilainishi kina KY. Hivi ni chachu kubwa ya kuharibiwa watoto wetu. KY unapoipata unaweza kumwingilia hata mtoto wa miezi 6 bila mzazi kujua, kwa sababu inalainisha, inatanua ile sehemu. Kwa hiyo mtoto kwa pale pale hutoweza kujua. Kwa hiyo hawa wanaoleta KY, tunaomba serikali kwamba KY Zanzibar hatuhitaji. Bora wakiamua kubaka, wabake mtoto, tujue mtoto kabaka, tuanze kumkinga. Lakini wazazi tunakuja kugutuka tayari watoto washaregea viuno na mikono, watoto washakuwa wazoefu kwa ajili ya hizi. Lakini vile vile tunao watu ambao wageni wako Zanzibar na wamejitika umaarufu Zanzibar, wanaendeleza hayo mambo. Serikali ikuwa tayari kutaka mashirikiano na sisi, basi tutawataja hawa watu na vielelezo vyao, tuone vipi udhalilishaji Zanzibar utakuwepo. Kuna semina ilifanyika katika hoteli moja Zanzibar. Semina ile ilikuwa inazungumzia kwamba kila chuo cha Qur'ani lazima ingie baradhuli mmoja. Baada ya kupata ile ripoti, tukajikita katika vyuo vya Qur'ani, lakini ndani ya wiki mbili tuligundua tayari kuna vyuo wamo wa watu na vyuo ambavyo vinajulikana, na vyuo hivyo ni vile ambavyo vinapiga mnanda ambavyo mpaka sasa tumevigundua. Lakini pia kuna vyuo ambavyo havipigi mnanda na anafanyika haya matendo. Kuna chuo tulikikamata, mwalimu wa chuoni kaharibu watoto 16. Lakini la ajabu watoto 16 hao ni wazazi wa watoto wawili tu walokubali kutoa mashirikiano. Katika harakati hizi nilipata support kutoka kwa mkuu wa mkoa na iliniwezesha kuweza kufichua mambo mengi, kwa sababu unapofanya research kama hizi, unapowaita wale wahanga wa hili jambo, ni lazima uwalipe. Ingawa haitokidhi, lakini ilipunguza kuweza kujua, tukaweza kujenga urafiki ambapo wakikipata kitu wenyewe nakwambia kwa kweli hata wenyewe wahanga hawa mambo haya mabaradhuli, hakuna hata mmoja anayeridhika na hii hali, hakuna. Na ukiita kuwashauri wako tayari kushaurika. Swala linakuja, utatusaidiaje? Na baada ya support ya mkuu wa mkoa sipata support nyingine yoyote, sina support nyingine yoyote. Mimi mwenyewe na amiri wangu ndio tunojikita, tuwaite, tuchange, tuwafanye semina, tuwafanye hivi. Basi tunapokuwa hatuna na mambo yanalala, na wewe ukikaa kitako huku yanaibuka mengine.
Nje ya hayo ambayo amezungumzwa na mwanaharakati kutoka katika taasisi ya kidini na dini ya Kiislamu, mkuu wa mkoa na mjini Magharibi amepata kuzungumzia hayo, na mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakichukua jitihada kubwa kuhakikisha kwamba matendo haya yanaondoka visiwani Zanzibar. Lakini nje ya hayo pia mmoja kati ya mashehe amezungumza kiimani na yale ambayo yanafanyika Zanzibar, na dhahiri akizungumzia kwamba inaonekana kama ni mpango ambao umepangwa kwa ajili ya kuwatoa watu katika maadili yao. Mkuu wa mkoa amekuwa na harakati nyingi sana za kufanya mkoa wake ambao umekuwa ukitajwa kwa matendo mengi ya liwati, usagaji, ubakaji, kwa maana udhalilishaji pia watoto, wanawake. Naye amekuwa mmoja kati ya viongozi ambaye amekuwa akikemea wazi wazi. Mara kadhaa zimekuwa zikitajwa NGO ambazo zimepata usajili kwa mambo mbalimbali, lakini ndizo ambazo zimekuwa zikitumika kuhamasisha usagaji, ushoga katika sehemu mbalimbali kwa maskuli na sehemu ambako kuna mikusanyiko ya vijana, watoto. Zaidi, mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Ayub Mahmud Mohamed anaeleza.
Mimi wakati nateuliwa tarehe 23 Mei mwaka 2016, moja ya jambo ambalo la kwanza nililifanya, niliagiza taasisi zangu zikiwemo za kiraia lakini na vyombo vya ulinzi na usalama, ili niweze kupata taarifa za hali halisi ya mkoa katika maeneo hayo. Taarifa tuliipata, mkakati ukaandaliwa, na baada ya kuandaliwa kwa mkakati ule ukawa umepangwa mpango wa utekelezaji wa mkakati huo. Na moja ya mpango wa utekelezaji wa mkakati huo ni kwamba lazima jambo lile litolewe hadharani, kukanywa jamii, lakini pia kuweza kudhibiti vile viashiria vinavyosababisha mambo yale. Moja ya jambo ambalo nilifanya, nilikemea mambo karibu manne au matano.
Kwanza niliondoa au kupiga marufuku shisha ndani ya mkoa huu. Tunashukuru sana, tumefikia hatua nzuri sana. Na vijana wengi sasa wameanza kurudi katika utaratibu wa kawaida. Wanakwenda shule, mafanikio yameanza kupatikana katika matokeo ya shule. Tumeona sisi wenyewe Mheshimiwa Rais alikuwa na utamaduni wa kula chakula cha mchana pamoja na wale waliofanya vizuri. Mwaka jana alifanya Ikulu kwa sababu idadi ilikuwa ndogo. Mwaka huu amefanya Baraza la Wawakilishi la zamani, kumejaa na mpaka nje. Kwa hiyo hiyo inaonyesha ni kwa kiwango gani watoto wetu wameanza kurudi kwenye maadili sasa na kufanya kazi yao moja tu ya kusoma kama wanavyotakiwa. Lakini jambo la pili ambalo tulipiga marufuku lilikuwa ni suala la madanguro kama ulivyoeleza. Tulipiga marufuku madanguro na tukawaagiza masheha na wakuu wa wilaya kufuatilia jambo hilo. Walifanya kazi hiyo kwa upande wao kwa kadri ya uwezo wao na jinsi walivyoona inafaa. Lakini na mimi mwenyewe nikaingia kufanya kazi hiyo binafsi kwa sababu nilidhamiria kwenye jambo hilo. Yako maeneo tuliyafunga kama tulivyoeleza, na wako watu tuliwakamata na hatua mbalimbali zimeshachukuliwa.
Hakuna asiyejua kwamba tunapozungumzia masuala ya ushoga kwa maana ya liwati, hakuna asiyejua tunapozungumzia masuala ya ubakaji, hakuna asiyejua tunapozungumzia masuala mazima ya usagaji. Wewe mwenye imani, mwenye dini, utakuwa unatambua pia kupitia maandiko matakatifu ambayo yameandikwa. Mfano hai tunapozungumzia Biblia ama Qur'an Al-Furqan, watakumbuka simulizi ya moja kati ya manabii ama niseme Nabii Luti, kwa kile ambacho kilijitokeza na watu wakaitwa watu wa kaumu Luti au Sodoma na Gomora. Hakuna ambaye anapenda kutokana na haya ambayo yanatajwa, licha ya kwamba zimekuwa zikitajwa taasisi ambazo zinahamasisha pia ushoga na mengine mengi, na tumeona mifano hai katika nchi ambazo zimeendelea. Sasa imekuwa ruksa watu kuoana kiume kwa kiume, kike kwa kike, licha ya watoto ambao wameonekana pia kudhalilika, akina mama ambao wanadhalilika. Mmoja kati ya mashehe kutoka hapa Zanzibar, Saidi Mwinyi, anazungumziaje hilo na hasa kidini na nini wosia yake kwa wanajamii kwa haya ambayo amekuwa yakiendelea?
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allah ta'ala bashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira. Amma ba'd. Ayuha ikhwatul amajid, tumekutana leo kwa dharura ya kuelezana ukubwa wa dhambi ya liwat. Leo visiwa vyetu hivi vimevamiwa kama tangazo lilivyotoka Jahra Bisu ya kwamba Unguja ni njema atakaye aje. Ile ilikuwa si kauli, ile ilikuwa ni mbegu imepandwa, matunda yake na mazao yake tunayavuna sasa hivi. Kuna wanazuoni wamekemea wakati ule, wakaonekana wapinzani na maadui, wakafika fukufukuzwa katika vijiji vyetu na visiwa vyetu. Lakini kumbe walikuwa wanatahadharisha umma na wenye mamlaka ya kwamba msipochukua juhudi za makusudi kusimamia wajibu wenu, tutafika pahali pabaya. Maadui wa Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manaswara, wanataka wao kila mmoja ya wanaume awe na mumewe, rais mumewe, chief minister mumewe, na yoyote shekhe awe na mumewe, na kila mmoja awe na mumewe, ili ndo wanahisi ndio tatizo la kukomesha ugaidi. Muislamu huaminiki kwa makafiri mpaka utapowafata katika mila zao na taratibu zao, ndo hapo kidogo wanaweza kuwa sawa na wao. Lakini hivi tunavyokwenda leo tumefika pahali pabaya mno, na kaida inasema alwikayatu aula min alilaj, kinga bora kuliko tiba. Tumeacha kinga, sasa tunaingia kwenye tiba, na matibabu yatatukosti sana, yatatuharamisha sana, kutokana tumeiacha njia rahisi ya kufanya kinga, tukakamatana sisi tukaona maadui waliokuwa wanatoa indhari wakati ule. Lakini hii dhambi imeanza lini? Hii dhambi imeanza kwa Nabiullahi Luti alayhi salatu wassalam. Mwenyezi Mungu anasema, anatuhabarisha, waluta idh qala liqaumihi ataatuna alfahishata ma sabakakum biha min ahadin min alalamin innakum latatuna rijala min duni nisa bal antum qaumun musrifun. Yani Nabiullahi Luti alikuwa anawashangaa watu wake wanaofanya tendo hili la liwati kwa wanaume wenzao. Jamani, nyie mnaanzisha jambo baya kama hili, mnawaendea wanaume wenzenu kwa matamanio, mkawaacha wanawake mlohalalishwa kuwafanyia hayo, tena kwa hali ambapo kwamba kunatoa natija, kwa hali ambapo kwamba ukipanda mbegu unapata watoto, unapata raha, unapata faida, unapata afya. Mnaendea pahali kwa hali kwenyewe kuchafu, kunatoka uchafu. Mkipanda mbegu hakutoki kitu, basi mnatiana maradhi tu, wanaume kwa wanaume mnaharibiana. Leo maadui hawa ndo wanatufundisha ustaarabu sisi, namna ya kustarehe. Na ukisikia demokrasia sasa ilipe watu wafike pahali haya matendo yawe watu wana vyama vyao na taasisi vyao, na zinafanyika registration na maarufu, zinachukuliwa kwa kamera. Haya ndio mambo yanavyotakiwa duniani. Msizanii demokrasi ni vyama tu peke yake vya siasa. Demokrasi wanaotaka watu kufanya mapenzi ya jinsia moja, wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanawake, wawe huria, wawe wana nafasi, wanajitanua, wanafanya wanachokitaka. Vinginevyo utaambiwa wewe ni mtu ambaye kwamba husimamii haki za kibinadamu. Lakini bora ya hayo kuliko kuruhusu haya. Mwenyezi Mungu ataondoa mkono wake wa baraka katika mji huo, ataleta maangamizo, ataleta fimbo nyingi nyingi, maradhi ya sotiba, kila kitu kitakuja na laana chungu nzima katika mji huo tukiruhusu haya kufanyika. Na leo haya wimbi lake ni kubwa, takwimu zinatolewa na watu wa ndani ya kwamba vijana wanofika 2000 katika kisiwa ambacho population ya watu ni watu 1,500,000 hawajafika. Leo tushafika na watu ambao kwamba wanapunga mikono kama wanaume si wanaume, wanawake si wanawake, ni 2000. Hawa ni wanaume tu kwa wanaume. Je, tukowaendea wanawake wasagaji watakuwa ngapi idadi yao? Je, tukawaendea wale wanaoingilia wenzao na wale wanaoingiliwa na wale wanaosagwa na wale wanaosaga, tukiwachumbanisha hawa tutapata idadi ngapi watu? Maisha magumu, maisha magumu. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas liyudhikahum ba'dha alladhi amilu la'allahum yarji'un. Imedhihiri ufisadi, mambo hayendi, mambo yamekuwa tafu. Haya yametokana na nini? Yametokana na fisadi za mikono ya watu. Watu wamechuma madhambi, wajikubalishe, wamrejee Mwenyezi Mungu, wajute, wakome, wang'oke. Mwenyezi Mungu atarejesha hali ya neema vile vile. Hichi kisiwa kilikuwa kina neema kubwa, watu wanatoka wanakotoka, wanafuata kisiwa hichi kwa ustaarabu, kwa neema chungu nzima. Matunda yote tunayajua katika visiwa hivi vilikuwa yamo, lakini leo tupo tupo tu tunamaliza umri tukachomwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tena idha nazala albala'u ya ummu salihu wa talih, balaa lolote likiteremka katika mji kwa haya yanofanywa yatamchanganya mwema na mbaya. Hisabu kwa Mwenyezi Mungu ndio utaambua humo. Tena wewe hukufanya tu, lakini ulikuwa una uwezo kukataza, hujakataza. Wewe ulikuwa una uwezo wa kuzuia, hujazuia. Na wewe umo kama wafanyaji na wafanywaji. Tutapona kweli? Tumrejee Mwenyezi Mungu, tukamatane sote, tuache haya mambo. Manake katika majanga makubwa katika mji ni madawa ya kulevya ndio yanatumalizia vijana wetu, na haya mambo haya ya kuoa na kuoana katika jinsia moja. Na leo haya mambo watu wamekuwa pole, watu utafikiri hakuna mabalaa yanayowazunguka watu, kimya kimya, mara moto unaripuka. Vijana wameharibika sana na wanapewa tashwishi nyingi sana. Haya maisha magumu, lakini wao wanapewa kila semina, wanashajihishwa kwa kupewa pato maalumu, fungu maalumu. Wale maadui wa Mwenyezi Mungu wanaoingia katika mji hawasemi wao kwa nembo ya waziwazi kama wanafadhili watoto waharibike. Watakuja, sisi tunafadhili mradi wa ukimwi, mtaona jambo zuri, watakujengeeni mpaka hospitali, watakupeni vitu vya kuvipa, Lakini kumbe lengo lao la ndani kwa ndani, mkiwapa migongo tu wanakuharibieni taifa lenu, vijana wenu. Muda mdogo tu hapa sasa itakuwa hii nchi ibadilishwe jina, kisiwa cha mabaradhuli. Huo ndio ukweli wenyewe. Watu wetu wa ndani, utoshangaa unaambiwa kuna takwimu inafanywa, kuna watu maarufu wamehadaika na kipato tu, wao ndo wanaobeba bendera kulifanya hili jambo lifanikiwe. Kuna watu wafanyabiashara wakubwa, kuna watu viongozi wakubwa, kuna wanajulikana na jamii. Pawepo tuna fursa ya watu kukurubishwa, wapewe ulinzi wa usalama wao, watatajwa hao watu kama tuna nia njema, na pa kuanzia ni hapo. Basi ndugu zangu Waislamu, ya kusema mengi, na hili jambo linauma sana, limetugusa kila mmoja. Tukamatane sote kwa pamoja, tuache upuuzi wa mambo, tuache upuuzi wa tamaa, tuache, tutakwenda pabaya. Wewe unatafuta kitu ule na nani? Si ustarehe na familia. Familia yote imeharibika, nje kumeharibika, ndani kumeharibika. Utafanya nini weye? Na masuuli utakuwa weye. Ukiyakumbuka hayo utakwenda akhera bila kuitwa. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, hii ni moja kati ya visa mikasa ambavyo vile vimekuwa vikiendelea kujitokeza, na haya ni yale ambayo yameendelea kuanikiza katika mfululizo wa makala mbalimbali, vipindi mbalimbali kupitia KTV TZ Online. Kama ilivyo ada, usisahau kusubscribe kuweza kupata mengi ambayo yako njiani na mengine mengine kupitia KTV TZ Online. Hii ni fahari yetu.